Hujambo mwanafunzi na karibu katika somo letu la leo. Leo ningetaka tuweze kuangalia ushairi.
Hujambo
Na ushairi huwa tunasema kuwa ni utungo wa kisanaa ulio na madhumuni ya kutumbuiza au kuelimisha ambao upo na katika mtiririko maalum wa mawazo.
ushairi. Ushairi huwa upo kutumbuiza au ambao upo mtiririko maalum.
Tukiangalia ushairi, ushairi huwa ni kipera kimoja katika fasihi simulizi na pia kinaweza kuwa kipera bado katika fasihi andishi.
Tukiangalia ushairi, ushairi ni kimoja
Na hapa tutaweza kuangazia ushairi katika kipera cha fasihi andishi au ushairi andishi.
inaweza kuwa na hapa tutaweza
Haya, nataka tuweze kuangalia istilahi au misamiati ya kishairi. Na kwanza tuna arudhi.
tuweze
Arudhi huwa tunasema kwamba ni sheria za jadi zinazofuatwa na watunzi wa mashairi.
kwanza arudhi sheria za jadi
Hizi arudhi huwa ni kugawa shairi katika beti, beti kugawika katika mishororo inayolingana kiidadi, mishororo kugawika katika vipande, mishororo kuwa na mizani zinazolingana kiidadi, urari wa mizani, kuwa na vina vya kati na vya mwisho vinavyotamkika kwa namna sawa, urari wa vina, na mtoshelezo wa beti au beti kutoa wazo kamili.
huwa ni beti mishororo inayolingana kuwa na mizani mizani, kuwa na vina mwisho vinavyotamkika urari
Msamiati mwingine ni bahari na ni aina tofauti tofauti za mashairi huku ukizingatia umbo la shairi.
au aina za mashairi
Utakuja kuangalia bahari baadaye. Tatu, tuna ubeti au beti.
ya umbo la
Huwa tunasema kwamba ni kifungu katika shairi kinachojitosheleza kimaana.
tatu huwa
Tuna mshororo. Mshororo ni mstari mmoja katika ubeti.
katika shairi kinachojitosheleza.
Tuna mwanzo. Mwanzo ni mshororo wa kwanza katika ubeti.
Mshororo ni mstari mmoja,
Mloto ni mshororo wa pili katika ubeti.
mwanzo mshororo wa kwanza katika ubeti,
Mleo mshororo wa tatu katika ubeti. Na kimalizio mshororo wa mwisho ambao haurudiwi katika kila ubeti.
leo mshororo wa tatu katika na kimalizio mshororo wa mwisho ambao haurudiwi katika.
Pia tuna kibwagizo, mkarara, kinaweza itwa kipokea au kiitikio. Ni mshororo wa mwisho ambao hurudiwa rudiwa katika kila ubeti na hubeba maudhui au kiini cha shairi.
Pia tuna kibwagizo, mkarara, mshororo wa mwisho ambao hurudiwa katika kila ubeti.
Tuna kipande au mgao na ni sehemu katika mshororo ambao huonyeshwa na koma na huwa na kina.
Tuna kipande au mgao sehemu katika mshororo ambao huonyeshwa na koma na huwa na kina.
Tuna ukwapi. Ukwapi ni upande, kipande cha kwanza katika mshororo. Tuna utao ambacho ni kipande cha pili katika kila mshororo.
Tuna ukwapi. Ni upande, kipande cha kwanza katika mshororo, utao kipande mshororo.
Pia tuna vina. Vina ni silabi za mwisho katika kila kipande. Kwa mfano katika huu beti ambao tuko nao hapa, ewe mtunga silabi na sauti ya kinumbi, majukumu hatubebi, maadamu hatushibi, mateso kwa ajinabi, kwa mabwana na mabibi, ukija hayatukabi, karibia karibia.
Pia tuna vina mwisho katika kila kipande. Kwa mfano katika beti ambao hapa, ewe mtunga na sauti ya kinumbi, bebi maadamu mateso kwa ajinabi
Utaangalia uone kwamba haya maneno ambayo yamekolezwa rangi na yamepigiwa mstari, hivyo ndivyo vitakuwa vina, silabi za mwisho katika kila kipande.
pia. Utaangalia kwamba haya maneno ambayo yamekolezwa rangi na yamepigiwa mstari,
Kumbuka kwamba tulisema kwamba silabi ni pigo moja la sauti ama kifungu cha sauti ambazo hutamkika kama sauti moja.
katika kila kipande. Pigo moja la sauti ama
Kisha tuna mizani, na mizani huwa ni idadi ya silabi katika kila mshororo.
kama moja. Kisha tuna mizani, idadi ya silabi katika mshororo.
Aha, ewe mtunga silabi, katika huu beti tutaona kwamba
Ewe mtunga silabi, katika huu tutaona kwamba we
ewe mtunga silabi na sauti ya kinumbi. Tutaona kwamba idadi ya silabi hapa e, we, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
ewe mtunga silabi na sauti, tutaona kwamba silabi hapa e, we, 2, 5,
Tutaona kwamba hapa idadi ya mizani ni 8 8 katika kila kipande, ukijumuisha yote yaja 16.
1, 5, 8, 6, tunaona kwamba hapa
Na nitakupatia zoezi kidogo uweze kuhesabu idadi ya mizani katika hii mishororo mingine, uniambie ni ngapi, lakini utapata kwamba yote ni 8 8.
ni 8 8 yaja na nitakupatia kidogo uweze kuhesabu idadi
Hivyo mizani ni idadi ya silabi katika kila mshororo.
mishororo mingine, utapata kwamba
Tukiangalia aina za mashairi, kumbuka kwamba kuainisha ama aina za shairi ni kuainisha shairi kulingana na idadi ya mishororo.
hiyo mizani mshororo. Kumbuka kwamba
Na ni tofauti sana na bahari, kwa sababu kumbuka tulisema kwamba bahari itabidi umeangalia umbo la lile shairi ili uweze kuweka shairi katika bahari yake.
kulingana na idadi ya na ni tofauti sana na bahari, kwa sababu bahari angalia umbo
Na katika video itakayofuata tutaweza kuangalia bahari za shairi huku tukiangalia mifano.
shairi na
Lakini tukiangalia aina za mashairi, tumesema kuainisha shairi kulingana na idadi ya mishororo, na shairi ambalo lina mshororo mmoja laitwa tathmina.
tutaweza shairi.
Lenye mishororo miwili linaitwa tathnia, lenye mishororo mitatu linaitwa tathlitha, lenye mishororo minne laitwa tarbia, lenye mishororo tano laitwa takmisa, lenye mishororo sita laitwa tasdisa, lenye mishororo saba laitwa usaba, lenye mishororo 10 laitwa ukumi.
Mshororo, na shairi ambalo lina mshororo mmoja laitwa tathmina, mishororo miwili, mishororo mitatu ila yenye mishororo sita, mishororo mishororo sita tisa, saba saba, yenye mishororo 10.
Ningetaka kupa zoezi. Ukiangalia huu beti, tukiangalia huu beti, hebu nieleze, je, hili shairi ni la aina gani?
Ningetaka kupa zoezi. Ukiangalia tukiangalia, hebu nieleze je, shairi gani?
Asante sana. Video inayofuata ni kuhusu bahari za shairi. Shukran.